Baada ya kuwa hawa jamaa mambo yameshindikana yale ya katiba na kuondoa kina mama, wakasema wao maridhiano mwisho, hawazungumzi tena, wakajitoa. Sasa walipojitoa ndio wakaja na kauli yao mbiu inasema, bila mabadiliko hakuna uchaguzi, hautakuwepo. Uchaguzi usiwepo. Kwa sheria gani? Kwa kifungu gani cha katiba kinachoahirisha uchaguzi? Maana katiba ya nchi inasema uchaguzi utafanyika kila baada ya miaka mingapi? Na kwamba hauwezi kuahirishwa isipokuwa kama kuna vita. Sasa huku Tunduru nyinyi mna vita? Na hakuna vita Tanzania. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa namna yoyote kwa kuzingatia katiba na sheria za Tanzania ambao unaweza kusema uchaguzi utaahirishwa. Nawaambia haya kwa sababu nyinyi ni viongozi wa watu, au sio? Unajua kauli mbiu huwa ziko nyingi na huwa zinakuja na kupita. Wakati fulani wakina Chadema walikuwa na kauli mbiu moja inasema M4C, na ilikuwa na magari, mliyaona? Bado yapo. Wamegawana yale magari. Walikuwa na kauli mbiu inasema no hate no fear. Wao kauli mbiu zao za Kiingereza, yaani hakuna chuki, hakuna kuogopa. Lakini walipofanya uchaguzi wao ulijaa chuki na matusi, na kauli mbiu ile ikafwa. Na hii nyingine hii ya no reform no election ni kauli mbiu, na wala isiwazuie kuchuma korosho, isiwazuie kupiga salfa. Hamna kitu hapo. Nyinyi endeleeni kwenda kujiandikisha. Narudia, hiyo ni kauli mbiu ambayo mwisho wake na unakaribia, kwa sababu hata juzi walikuwa Kondoa, katibu mkuu wa chama hicho alikuwa Kondoa, akaenda akawaambia no reform no elections, hakuna kura. Wakamwambia sisi tunaenda kupiga wale wa Kondoa Irangi wale, tena macho macho hivi, tunaenda kutiki mwezi Oktoba. Sasa wanaokubaliana kutiki Oktoba, hebu mnyoshe mkono. Oktoba tunafanya nini? Tiki. Hey. Tena tiki kubwa kabisa. Na nyinyi mabalozi, toeni watu wetu waende wakapige kura, wakatiki. Na tiki yenyewe rahisi, maana unaona CCM na alama ya jembe na nyundo, utamuona Samia, utamuona Nchimbi, alafu mbele hawa watu wawili unaweka nini? Tiki.